Baada ya kuyafanya hayo Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa tulijitathmini na kutafakari, tukagundua kumbe tuna deni na mama huyu, tuna deni na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu tukamaliza deni pale pale, tukasema Dr. Samia Suluhu Hassan tunampa mitano tena, tukampa mitano, na ndiye mgombea wetu wa urais atakayesimama kwenye uchaguzi mkuu. Tukaona haitoshi, tukampitisha na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu na yeye kafanya makubwa sana. Lakini niwaulize watu wa Shiloleli, ukiwa na timu yako ya mpira, kocha ni mzuri, anafanya vizuri, timu inashinda, kila unakoenda timu inashinda, unahitaji kubadilisha kocha? Tuulizane jamani vizuri, sauti iongezeke. Unahitaji kubadilisha kocha? Sasa sisi hao wa upinzani wanaumia nini sisi kumpa kocha wetu aendelee mkataba?
Wakalale tu.
Kocha wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kocha kafanya kazi nzuri. Kocha wetu tukamwambia kocha, umeupiga mwingi, chukua mitano tena. Sisi kocha wetu ana miaka mingapi? Kama timu ya mpira hii ni Simba, utamuondoa Fadlu? Tuwaulize jamani, kwa anayefanya mazuri Fadlu utamuondoa? Hawezi ukamuondoa Fadlu. Fadlu haondolewi. Sasa sisi Fadlu wetu ni Samia. CCM oye! Lakini tukaona haitoshi, msaidizi Samia akatuletea msaidizi wake, mkutano mkuu kalizia Dr. Emmanuel John Nchimbi akawa mgombea mwenza. Timu ya kwetu tukaongeza tu kocha msaidizi Selemani Matola, si ndio? Yuko pale pembeni. Tuna shida gani? Lakini kuna wengine timu yao inafanya vibaya, wamefukuza kocha, si ndio hivyo? Yaani kila wakilala wakiamka wanafukuza nani? Kocha. Timu ikifanya vibaya fukuza nani? Hawezi kufukuza wachezaji. Unafukuza nani? Kwa hiyo kocha wamefukuza. Ni sawa na wale wenzetu chama chao kimeshindwa kuongoza nchi kwa miaka mingi, wamefukuza kocha. CCM oye! Kwa hiyo wapinzani wasiumie. Sisi kocha wetu anafanya kazi nzuri, na kocha wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Anachotafutiwa saizi ni wale wasaidizi benchi la ufundi, wabunge na madiwani. Wachezaji anao serikalini, ndio maana tumekuja kumsifia mtendaji. Hawa ni wachezaji tu, hao wanapangwa, wewe cheze namba huku, wewe kacheze huku. Mchezaji mmoja tunaye kwenye mkoa wetu anaitwa Martin Ruben Shigela. Yule ni kiungo mchezeshaji, anapiga pasi utafikiria Jan Chaya wa. Umeelewa? Yaani pasi zinaenda sana. Mambo yanaenda, sisi wewe. Pasi zinapigwa nyingi.